Kadri siku zinavyosonga ndivyo maisha yanazidi kuwa magumu jijini. Mitaa ya mabanda ikivutia watu wa kila aina na haswa wale wachochole watakofanya lolote kujipatia riziki. Mji wa Nairobi ni bahari iliyojaa papa ambao ikiwapapia hukosi kupapatika kwa majuto, na baadhi ya hao papa ni wanawake waliovalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, wanavuna wasikopanda. Baadhi ya wanawake wamezama kwenye uovu huu. Kutana na dada huyu wa miaka 24. Ni mwenye urefu wa haja, upole wa njiwa, ila ana michirizi ya nyoka. Amejaliwa wana watatu.
Mimi ni dem hustler. Anything I can do for my life. Na anything naweza fanya kwa watu wangu. Kwanga tu nimeamua kurisk. Anything can happen.
Ni maisha ya tahadhari, hivyo lazima awe chonjo.
Ilikuwa sasa tumeenda tu scene. Beshte yangu fulani akataka kukaa ni kama anataka kushoot. All of a sudden watchman akakama kuja kama amemgonga na mbao. Ile bunduki ikaanguka alafu akamgrab. Sasa wale wenye walikuwa huko ndani kwa manyumba wakaniambia nichukue na nishoot. Sasa nilichukuanga tu na courage na nika pull the trigger nikishoot watchman.
Ni mwepesi wa kusingizia panda shuka za maisha katika maisha haya.
Nilienda chuo nikafika form 1, my mama akapass, my dad akapass, nikakosa otherwise. Nikaanza hapo sasa.
Katika mtaa wa Kariobangi, kundi la magaidi wanawake hukutana hapa angalau mara moja kwa wiki kutafuta ushauri kutoka kwa mmoja wao aliye na uzoefu.
Nilikuwa na cousins zangu juu pia nao walikuwa ni wasi wa crime hivi, kwa tunashindanga nao every time. Saa December once wakakama wakaniambia tunataka utubebe kamzigo fulani hapa, tunaenda Dandora. Wakakama wakaniletea do, wakaniambia juu ile nini ulitufanyia, shika, wakanipea 10K. Kama 10K since nitoke high school sijapata dukai.
Wakati binamu zake walipoaga dunia kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi, alijaribu kujitoa kwenye utumwa huu ila hakuweza.
Kwanza ukiwa ghetto huwezi acha, siwezi kudanganya, nikakaa hapa siwezi acha. Nakaanga, nafikiria naenda.
Ni wachache tu wanamfahamu, haswa akiwa na mkoba wake uliohifadhi silaha za kazi. Mawindo yake ni mtu yeyote.
Unabeba kama hata na bag, sometimes na paper bag, unaonekana umetoka tu soko. Unaingia kwa gari na unaenda. Unashuka, unapatia ule mtu, yeye anaenda, unaambiwa kazi yako imefika, ngojea mshahara, unarudi home.
Bangi kwao ni kama ibada.
The woman aggressing on you, she could be a robber, a terrorist, she could be a hostage taker. First of all, in her mind, she thinks that you are thinking that she is weak. So she tries to prove to you, I am not what you're thinking.
Kundi hili huwahangaisha wakazi wa mitaa ya Buruburu, Donholm, Dandora, Kayole, Komarock na baadhi ya sehemu za mtaa wa Westlands na Parklands. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.